Haifa, na nyuma yangu utaona uharibifu mkubwa uliofanywa na jeshi la Iran, ambapo kombora lao limepiga jengo hili katikati ya makazi ya raia. Watu 4 wamenasa humo ndani, huku majeruhi wengi tukiwakimbiza hospitali na wengine hatujui wapi walipo. Bila shaka mnaona namna Iran wanavyoshambulia raia na makazi ya raia wa Israel. Haya ni maneno ya Brigedia Jenerali Elad Edri, mnadhimu wa jeshi la Israel, na hii ni mara baada ya kombora ambalo limerushwa na Iran kuweza kuteketeza katika moja kati ya jengo ambalo limekuwa likihusika na makazi ya raia.
I'm standing here in Haifa. Behind me, you can see the destruction site. Earlier this evening, a missile that was launched from Iran hit this site, a building in the middle of the city of Haifa. In this building, right at these moments, there are 4 people captured missing. Other than these people, many others injured, and we needed to evacuate them to hospitals. Once again, the Iranian regime aims its missiles to civilian target, to the civilian population of the state of Israel. And here again, we have a major destruction site, and you can see serious damage here behind me. The Israeli public is resilient. The IDF keeps on fighting and defending the state of Israel.